Kama unajua umetoa pesa yako ukachangia Rafo atolewe ndani na wewe ni mzazi, shetani akulambe uso.
Team Strong, Team Strong, Team Flus, Team Hamam, nimewaita mara ngapi? Nimewaita mara ngapi? Kama pesa zenyu zinawawasha, pelekeni pesa zenyu kwa orphanage. Tumia mama yako hizo pesa nyumbani, mwambie apelekee wale watu wako kwa street, hawana pesa, hawana makao, hawana kila kitu. Mwenyezi Mungu atakubariki. Unaona hii TikTok, mimi hata kama nachamba Mami France ama natoa umbea kutoka Group Kenya kuleta hapa TikTok umbea wa Mami France, huyo mwanamke nimemuinulia mkono juu. Ni mwanamke ambaye amegharimu pesa zake kutoka 001 mpaka Wajir kwenda kusaidia kule. Alafu we uko hapo, pesa zako ni za kutumia mabwana mavitombi wakitoka kwa sel. Pesa yako ni ya kutumia kitombi atoke kwa seli. Hizo pesa zako kama zinakuwasha, tupa kwa barabara. Okay? Tumechoka kuchanga pesa zenye hazina msingi. Tumechoka kuchanga pesa yenye hujui inaenda wapi. Team Strong this, team strong that, team strong that. Sai kama pesa zako zinakuwasha, saidia familia Baba Mona. Watu wanne wote walikufa. Tuchange vile watazikwa, watatoka mochwari, hiyo ni bill. Kushinda kuchangia kitombi, mtu mwenye anatoa pesa, mtu mwenye anatoa muziki kuja kuwa prank hapa na news za uongo uongo, mnamchangia in hali mama yako nyumbani kule Kenya, hata tu nyumba anaishi peke yake ni disaster. Mtoto wako amevaa nguo imeraruka, mtoto wako shida na matatizo. We mwenyewe kupita changamoto unapitia ni ngumu kushinda maisha yako yenyewe. Uchumi ya Kenya imekuwa ngumu mpaka ukitumia mamako 5K, mamako anasema unamdharau, unamtusi. 5,000 zitafanya nini mwanangu? Tumia watu orphanage. Mwenyezi Mungu atakubariki. Lakini umbwaki ninaona hapa TikTok ati bwananga ameshikwa, bwananga amefanya nini, mnachanga pesa. One day nikikuwa nakutana na ujinga kama hiyo hapa TikTok, nonsense, I will report. I will report. Shame on you, Team Strong.
Team Strong. Yaani nimewainulia mkono. Yaani Team Strong nyinyi mnashindanga kusema ati pesa ya Gulf haisaidii, lakini leo nimewapata red handed. Guys, imagine huyu jamaa anaitwa Rafo Cleans na huyu Marylinda. I'm not judging, I don't know this story well, but hii story inakaa kitu imefekiwa. Juu imagine mimi bwanangu, imagine bwanako saa hii arape msichana, amuimpregnate, alafu bwanako akuwe arrested. Alafu ukuje live uanze kutetea bwanako juu unataka pesa. Nyinyi hamuoni hiyo story iko twisted? Hapana, mimi sijakubaliana na hiyo, na hata kama ni ukweli amefanya hivyo, Team Strong mumetuangusha kabisa. How comes bwanangu apatikane na rape case, ameimpregnate mtu mwingine, alafu nikuje live on TikTok nianze kumtetea, alafu tuchangiwe pesa? Nyinyi hamuoni hapo kuna kakitu kamefichwa hapo? Wacheni niwaambie, mimi hata sahi, mimi I've come to realize some of the TikTokers, they are faking stories. Like mtu kama mimi naweza toka Gulf, Niende hospitali fulani, niambie daktari maybe aniunganishe, aniongozee mavitu, anidunge masindano za uongo, mkuje hapo muanze kunionea huruma, muchange muchange, kumbe hamjui ilikuwa deal. Aya, mimi niko na kazini wangu watatu ni polisi. Mi naweza waambia waniorganizie mahali popote polisi, niende nishikwe, nidanganyishiwe vitu, ndio tuchange pesa alafu nitawagawia. Juu unajua akina Rafo Clits na Marylinda ni big influencers pale TikTok. So they can do everything. Yaani unaona hapo wa Kenya, Team Strong wamejaa hapo wakichanga. Na mnashindanga kusema pesa ya Gulf haisaidii. Aki mumeniangusha kabisa. Yaani ulikuwa unaona mtu tu ametuma 2,000, unaenda kwa akaunti yake, unapata tu ni kadama. Ah. Manze nawaambia wacheni kuchanga changa TikTok. TikTok most, hata afadhali hiyo pesa yenye unachangia mtu mwenye ana fake, afadhali uchangie mtoto mwenye ana baba na ana mama. Peleka hizo pesa zako children's home. Ama uchangie mtu mwenye amefiwa, mtu kama baba, peleka hizo pesa kwa kina baba Mona. Ah, Wakenya mimi sijafurahishwa. Sijafurahishwa na hii kitu. Imagine Team Strong, why are you doing this? Imagine mamako, sijui saa zingine mnafanyanga hizi vitu juu ya show off ama mnakuanga serious. Ni show off ama ni nini? Juu I'm very sure ukichanga hapo mamako hayuko satisfied, watoto wako wako satisfied, wewe mwenyewe uko satisfied, eh? Amuoni wale watu wenye wako Kenya mnashindianga kunini kuchangia, mlichangia Kisangla akajenga akafanya nini? Mkachangia huyu mama mwenye alikuwa amekosana na nini? Anaitwa nani? Huyu mama mwenye alikuwa amekosana na mzee wake, story yake ikakuwa aired kwa Tuko. Mkamchangia, mkamjengea manyumba kubwa, mpaka watoto wake mkawajengea nyumba. Eh? Yaani mumekuwa mkichangia changia watu pale, ni kama mlikuja huku Gulf kuchangia watu. Ebu tu let us open our mind guys. I'm not happy with what I've seen. Hizi pale watu wana fake vitu. Wakati ambao wewe unaenda kutuma vipi, na hata nyinyi hamuoni ni kitu ilikuwa planned. Kidogo kidogo walianza na 100K, kidogo kidogo nasikia 200, kidogo kidogo wakafika 500K, kidogo kidogo wameshafika 1 million. Na pesa inachangwa kuchangwa. Nyinyi hamuoni mnabebewa akili? Kila saa ni kuchanga kuchanga, alafu mnasema pesa ya Saudi haisaidii, pesa ya Qatar, pesa ya Lebanon haisaidii, pesa za Waarabu hazisaidii. Wakati ambao wewe uko kule kila mahali unachanga changa, mahali kuna mchango ya harusi unachanga, harusi yako ni lini? Eh? Harusi yako ni lini? Mahali kuna graduation umechanga, mahali watu wana fake unachanga. Hebu amkeni manze. Charity begins at home. Hakikisha hapo kwenu hakuna mtu anateseka, hakuna mtu ako na shida. Eh? Ama mnataka kuonekana huko kwa nini? Kwa TikTok, eh? Mtu kama Peter Kioi ni mtu ameshinda kuwa con kila sana, huyo mtu anapenda mchango, eh? Unaona hata watu pale TikTok hawalali, mtu analala TikTok, eh? Juu anataka gift. Na ndio maana sipendi TikTok. Huwezi nipata nikieka video kwa TikTok. Not me. Imagine, yani hiyo live mpaka nikaichukia kabisa. Mtu kama Marylinda vile anatusingi watu, eh? Si alifanya nani Baba Talisha akadelete nini yake, channel ya nini, TikTok account yake. Juzi tu nimeona alikuwa anavurugana na ako kademu akicheza hiyo match. Lakini nyinyi wakati ambao nini mambo imechemka mnaenda hapo, oh pin the number, oh please send the gifters, oh please tap tap the screen, tap tap the screen. Kazi ya Mwarabu inakugoja. Wao wamekaa hapo tu chini, wagoje uwatumie gift, wagoje uwatumie pesa. Hamuoni hiyo kitu ilikuwa hiyo ni kitu yenye nyinyi mtachanuka lini? Unajua mimi nikitoka hapa nitaenda hospitali nilazwe huko Kenya, niwadanganye munitumie pesa ndio mpate akili, na mkishanitumia niwaambie nilikuwa na fake, ndio muelewe. Jua muelewi kabisa. Watu they are faking some things there. Come on guys, we need to wake up man. Hao watu wote wenye wako kwa hiyo sako wenye mnaona wakichangisha hizo pesa, mjue wako na deal, ni deal wako nayo. Kutoka 100K, kutoka 200K imefika 500K. Saa hii nasikia iko 1 million.
Mwiti, Peter Kioi na MC nani, hao watu wote mjue wako kwa deal. Ni watu wamelipwa wafanye hiyo kazi, na ndio maana TikTok saa hii imejaa wakora hivi. Kitambo walikuwa wanachangiwa wapi? Kama TikTok haikukuwa imekuja, walikuwa wanachangiwa wapi? Mtu anakaa tu hivi anaona, oh, nikifanya hivi najua Team Strong wata come through. Fanya hivi najua Team Strong saa hii ni end month wata come through. Na ni ukweli unawaona hapo wamemwagika. Ah, tafadhali wa Kenya, mimi mumenimaliza kabisa. Ebu to let us change. Guys, let me know what you think about this video at the comment section. Let us have a conversation, guys. Ah.